Katika siku za hivi karibuni nimeapisha nadhani ma-CEO wawili watatu wa mashirika, na baada ya kuwapa nawaambia na kukabidhi hili shirika, naomba ukafe nalo. Ili shirika likienda likifanya hasara likifa, na we kufa huko huko. Usiniletee uso wako hapa unanisomea ripoti tumefanya hasara tumekufa. Kufa nalo. Vinginevyo nakuja kukuua mimi huko. Na hilo sitanii. Sitanii ndugu zangu ma CEO, wenye viti wa bodi, hatutanii. Serikali imeshatoa pesa nyingi sana zinaingia kwenye drainage, hatuoni tija yake. Sasa ni kuwekeana vigezo, ni kuwekeana hizo vipimo vya utekelezaji au utendaji, lakini kuwekeana targets za kufanya faida ambazo ukishindwa uwe na sababu ya maana. Huna sababu ya maana, kufa na shirika lako. Waheshimiwa viongozi na ndugu wenye viti na watendaji wakuu, taarifa msajili wa hazina inaonyesha kuwa katika kipindi kinachoishia tarehe 30 Juni 2023 imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi trilioni 1 na milioni kama 8 hivi kati ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 933, sawa na ufanisi wa asilimia 108, na hii baada ya ile turnaround. Kwa hiyo kama tumefanya kidogo tu, tumekusanya hivi, tukienda tukifanya sana kupitia mashirika, kuna pesa nyingi sana itakusanywa, nyingi sana itakusanywa. Bajeti yetu, deficit ya bajeti yetu tutaikaba hapa. Mashirika yatasaidia kuondoa deficit kwenye bajeti yetu na kwenda kutafuta mikopo ya kibiashara ili mambo yaende. Itatupunguzia sana mikopo. Kwa niombe sana, pamoja na kuwapongeza wale ambao wamefanya vizuri na kuchangia mchango huu, lakini niombe sana wengine, nendeni karekebisheni ili serikali ikusanye zaidi. Kwa mfano huu inaonyesha kabisa kwamba inawezekana. Kwa maboresho makubwa tunayoyakusudia yaende yakalete tija za aina hii. Natambua pia kwamba kuna mashirika ambayo hayachangii chochote mpaka sasa hivi kwenye mfuko wa serikali kutokana na hali halisi ilivyo kwenye mashirika hayo. Sasa ni wito wangu kwa yale mashirika ambayo bado hayajaanza kuchangia, wakati tulivyolazimishwa lazima kila shirika litoe dividend. Natambua kwamba wakati ule unakuwa wakati mgumu kweli kwa ma CEO na bodi zao. Wanaamua kwenda kukopa mradi tu wapeleke gawio kunusuru nafasi zao. Sasa kwa kuijua hali ile nikasema hapana. Wanaofanya faida walete gawio, wasiofanya faida tuwaangalie kwa nini hawafanyi faida. Kuna changamoto zipi? Kuna vikwazo vipi? Kwa nini hawafanyi faida? Na tuwasaidie watoke huko waende wakazalishe, walete faida. Na ndicho tunachokifanya sasa hivi. Sasa huko mbele tunakokwenda, baada ya maboresho tunakwenda kuyafanya, kila CEO na bodi zikajitafakari, kila mmoja ende akasimame kwenye nafasi yake sawa sawa. Mageuzi haya tunayoyafanya ni ya lazima ili mashirika yajiendeshe na serikali ipate msukumo.